Wazungu wametuhadaa katika kitabu chao The World Book, wamesema tumetumia mbinu sana sisi. Zamani miaka 100 walikuwa wazungumza Kiingereza ni watu milioni 50. Sasa wazungumza Kiingereza ni watu milioni 1500. Tumewatawali watu kilugha, tumewatawali watu kifikra. Imekuwa yeye huendelee mpaka uzungumze Kiingereza. Tena huelewi lolote kama huzungumzi Kiingereza. Ukimpigia simu mtu ukimpa namba Kiswahili hataki. 0723, we mpumbavu. 732, hapo barabara huyo ameendelea. Walikuwa jamaa university pale Mambrui, ukatombea kwa nini kusomesha Kiarabu? Kaambia Kiarabu ni dini na lugha nyingine ni lugha. Kuna lugha, kuna na dini mbalimbali. Lugha mtu anaweza kufundisha hata kazo, hata 100. Lakini Kiarabu ni lugha imeambatana na dini kwa sababu ndio lugha bora katika lugha za binadamu. Lakini Kiingereza ni muhimu. Kaambia kweli, ukitengeza gari Kiswahili haitengezeki. Ukishika steering gari Kiswahili haishikiki mpaka ushike Kiingereza. Steering ya gari ukishika Kiswahili gari haendi. Mpaka ushike Kiingereza ile steering ndio gari itakwenda. Lugha ni lugha bana, na dini ni dini, na mila ni mila. Bidii sisi tuwe na lugha, wahdatul lugha. Wahdatul lugha ndio pigani wao na serikali zote duniani. Kenya kuna lugha zaidi ya 40. Serikali imeweka lugha Kiswahili tu kwa sababu ndio lugha yenye tamaduni katika lugha za Kenya zote. Lugha nyingine hazina lugha za tamaduni. Kiswahili kimepata bahati, dola 9 zazungumza Kiswahili. Imekuwa Kiswahili ndio lugha ya pili katika lugha za Afrika. Kwanza ni Kiarabu, kile sio kipenda. Kile Kiarabu sio kipenda ndio lugha kubwa katika Afrika ya Kiafrika. Kiarabu lugha ya Kiafrika asili, sababu Afrikishi ni Mwarabu kutoka Yaman. Ho Afrikishi aliyojenga Afrika ni Mwarabu kutoka Yaman. Ya pili ni Kiswahili kilozaliwa na Kiarabu. Kisha lugha mbili za kijinabii, Kiingereza na Kifaransa. Lugha za kiasili za Afrika ni Kiarabu na Kiswahili. Lugha za kigeni ni Kiingereza na Kifaransa. Tukizungumza Kiingereza hakuna matatizo, ndani ya maredio, ndani ya makanisa hakuna makelele, lakini khutba ya Juma haitakani Kiarabu. Kiingereza haitakani mahala pote. Utamwona rais wa Kiswahili hutoa khutba Kiingereza. Sikutekesha huko. Rais wa Kiswahili hutoa khutba Kiingereza.